64, tumalize na hili labda. Kumekuwa na situation ambayo inayoendelea kwa hivi sasa kuhusiana na Simba, kocha ambaye aliyeondoka Benchika. Zipo tetesi zingine zinasemekana kwamba Florent Ibenge anaweza kuwa ni miongoni mwa makocha ambao akawa kuja kuifundisha Simba. Je, hili kwako kama ikitokea Ibenge na Benchika, profaili zao tunafahamu Benchika alikuwa kidogo yupo juu kwa Ibenge, unaona kabisa Simba ataifikisha nchi ya ahadi.
Ibenge ni kocha mzuri. Ibenge ni kocha mzuri, yani tatizo ila sasa kwa mimi Simba, ushauri wangu mimi nawaomba viongozi ifikie mahala sasa tuamini vya kwetu. Sawa, tumwamini Juma Mgunda kwa sababu Juma Mgunda alipewa timu mwaka jana, umeelewa bwana, akaenda nao kucheza katika kutafuta kwenda kufuzu kwenye makundi, umeelewa, akaenda nao Malawi akashinda 2-0, akaja hapa akashinda 2-0 na Bata Bullets. Akaenda Angola na Diagospo akashinda goli 3-1, akaja hapa akashinda 1-0. Kwa hiyo akawa timu imefuzu ikipata point 12, michezo yote minne timu imeshinda na goli 8, akawa ameruhusu goli moja tu ambayo ilikuwa ni bahati mbaya, Kennedy aliteleza akaushika ule mpira, ndio goli waliofungwa Simba. Kwa hiyo Juma Mgunda alipata point 12 katika mechi zake, goli 8 na akawa ameruhusu goli moja. Kwa hiyo ni kocha ambaye anatakiwa tu apewe uzoefu, aachue timu, ajiamini, kwa sababu mimi kuanzia pale kama Simba tungemwamini Juma Mgunda saizi tungekuwa na kocha mkubwa, kwa sababu tuangalie mifano. Mfano angalia Aliou Cisse. Aliou Cisse sikakabidhiwa Senegal ile pale, sasa hivi inafanya vizuri, imeshachukua AFCON chini ya nini? Chini ya Aliou Cisse wa Senegal. Alafu vile vile tuje ule Mokwena, Laurent Mokwena. Laurent Mokwena alikuwa ni kocha msaidizi kama walivyokuwa makocha wa Simba kina Matola wa nani, ni mchezaji kacheza pale, hatimaye akaja akawa ni legend wa pale, akaja akawa kocha msaidizi, lakini mwisho wa siku sasa hivi Laurent Mokwena ndio kocha sawa, ni head coach wa nini wa Mamelodi Sundowns. Tena kuna wazungu wamekuwa pembeni pale, kapokabidhiwa bwana mdogo yule, ndio kocha mdogo barani Afrika ana miaka 36 mpaka 37. Lakini kwa nini Mamelodi wamemwamini? Lakini mwisho wa siku ameenda kuwapa taji la African Football League, tena akipambana na timu kubwa, akipambana na makocha wakubwa. Mechi yake ya kwanza amekutana na Atletico de Luanda, sawa, Petro Atletico de Luanda ambayo ina kocha mkubwa tu, sawa, Mleno yule kocha. Lakini mwisho wa siku ameenda amemshinda, amewafunga kwao kule 2-2, akaja akatoa naye sare South Africa, akaingia nusu finali. Nusu finali anaenda kukutana na National Ahly. Mokwena wewe anakutana na National Ahly. National Ahly anaingia South Africa, tena una kocha mkubwa, ndio kocha namba 1 barani Afrika, anafungwa 1-0 ndani ya nini? Ndani ya South Africa, Cape Town pale. Anatoka pale anakwenda Egypt, anaenda anafanya, anapaki basi, anatoa sare ya 0-0. Anaingia finali anakutana na Wydad Casablanca, anakutana tena na kocha mkubwa, kocha namba 2 barani Afrika. Lakini Mokwena na udogo wake anakwenda anamfunga 2-0. Sawa, Wydad Casablanca anakuja South Africa anamfunga 2-0, anakwenda ugenini anashinda 2-1. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa jinsi gani walivyomwamini legend wao, alikuwa mchezaji wao, akaja akaenda akapewa kozi ya ukocha, akawa kocha msaidizi na hatimaye sasa hivi ndio kocha namba 1 ambaye anahudumu ndani ya kikosi cha nini cha Mamelodi Sundowns. Kwa na sisi ifikie mahala sasa tumwamini Mgunda, kwa sababu historical background ya Simba inaonyesha kwamba makocha wote walioisababisha Simba kufika katika peak stage, haya peak stage ni makocha wazawa. Kocha wa kwanza mwaka 74, 1974 alikuwa mtu mmoja anaitwa Paulo Maxi, umeelewa bwana? Alikuwa anafundisha tumbaku, alikuwa mfanyakazi wa reli, lakini mwisho wa siku Simba walimchukua akaipeleka timu nusu finali. Tunakuja tena Abdalla King Kibadeni 1993, naye vile vile aliifikisha Simba nini finali katika kombe la shirikisho, mashindano hayo ya CAF. Alafu tunakuja tena Simba anakuja kumtoa Zamalek ya Misri 2000 na ngapi na tatu. Sawa, Zamalek ya moto inatoka kucheza fainali na Juventus katika klabu bingwa wa dunia, lakini mwisho wa siku anakutana na Simba ikiwa chini ya James Siang. Umeelewa bwana? Simba ni Mkenya huyo. Anaifikisha Simba, anaingiza kwenye makundi tena kwa ushindani mkubwa kwa kumtoa nini? Bingwa mtetezi. Kwa hiyo mimi kwa Mgunda na washauri viongozi wa Simba wampe muda, ila kikubwa wazingatie stahiki zake. Wampe mkataba unaostahili kama wanavyopewa nini walimu wa kigeni. Umeelewa bwana? Wampe mkataba kama ni miaka miwili, miaka miwili, kama mitatu ni mitatu. Wamtafutie wachezaji wanaofaa anaowahitaji, na vile vile wampe stahiki zake zote, kama mshahara at least 75% au 80% ya mishahara wanaolipwa walimu wa nje. Vile vile apewe nyumba yake nzuri, apewe gari yake nzuri. Mwisho wa siku akimpa ushirikiano, mimi naona kabisa na sisi mashabiki tukimpa ushirikiano, Mgunda anatufikisha nchi ya ahadi. Kwa sababu kwanza Mgunda ana sifa zifuatazo. Mgunda kwanza ni developer coach.
Ni kocha ambaye anapenda sana kutumia wachezaji wadogo wadogo na kuwatumia na kuwatengeneza wakawa wakubwa. Kwa sababu through hilo mimi naongea na evidence. Mgunda amemtengeneza Mwamnyeto, Mgunda amemtengeneza Ibrahim Ame, Mgunda amemtengeneza nani Sopu, Mgunda ametengeneza wachezaji wengi tu. Hadi huyu nani tulomsajili tukampeleka EF mwaka jana, yule Mnigeria Victor Akpan, naye ametengenezwa na Mgunda, amemchukua yule Zanzibar, yule aliletwa Simba. Akaja kufanya majaribio, akafeli, akaenda Zanzibar, akacheza ligi ya Zanzibar, Mgunda akamchukua akiwa na Coast, akamtengeneza Victor Akpan. Simba tukavutua, tukaenda tukafanya nini? Tukamchukua. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana uwezo wa kutengeneza wachezaji wengi. Ukija ukizungumzia kuna baadhi ya wachezaji, kuna Daniel Lyanga, umeelewa bwana, kuna Ayubu Lyanga, wote wametoka kwenye mikono ya nani? Ya Mgunda. Na wewe mwenyewe mfano umeuona, ameachiwa timu, kashacheza mechi tatu, ameshinda mechi mbili, amethuru mechi moja. Tena mechi yenyewe aliothuru ni mechi ambayo ni uzembe tu wa nani, wa center back wetu Kennedy Juma, ndo ameenda kugongana na kipa na akafunga yeye mwenyewe. Lakini mwisho wa siku Mgunda alikuwa anafanya nini? Ameshashinda mechi na mechi zake. Mgunda anajua kutengeneza forward line. Umeona sasa hivi Simba kila mechi ngoma mbili mbili tu tunashinda. Hakuna tabu la ufungaji na vile vile hata uzuiaji. Mgunda anaweza kutengeneza defense yake. Kwa sababu kwa mara ya kwanza nimemuona Enoki Inonga anakaa benchi, umeelewa bwana, alafu Kennedy anafanya anacheza tena anacheza kwa umahiri mkubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naona tumwamini Mgunda tu kwa sasa.